Kumbe Harmonize bana, ngoma zake nyingi ambazo anaziimba zimebezi sana kwenye true story, kwamba ni maisha yake halisi ambayo jamaa aliyapitia. Sasa kupitia kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye birthday yake, mama yake mzazi ameweza kufunguka vitu vingi sana, na nitakwambia hapa ni vitu gani ambavyo amevifunguka mama yake mzazi na Harmonize. Subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Jana ilikuwa ni birthday ya Harmonize TZ na of course ameisherekea ama amesherekea akiwa nyumbani kwao Mtwara na familia yake pamoja na mama yake mzazi na ndugu pamoja jamaa na marafiki ambao waliweza kujumuika na Harmonize kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa jana. Lakini pia wishes za hapa na pale amezipokea sana kupitia kwenye peji zake za Instagram, nafahamu hivyo, lakini pia nafikiri atakuwa amepokea zawadi nyingi sana kutoka kwa watu wake wa karibu. Harmonize yuko Mtwara, yeye pamoja na mpenzi wake Sara na baadhi ya watu ambao wameungana na mtu mzima Harmonize kuweza kusherekea ama kuweza kumuunga mkono kwenye siku yake ya kuzaliwa, na kila kitu kimeenda fresh pande zile pale. Lakini pia kitu kingine ambacho kifahamu kwamba mama yake mzazi na Harmonize kumbe ni shabiki mkubwa sana wa muziki ambao anaofanya Harmonize, kwamba mama mzazi ni mmoja kati ya mashabiki wazuri sana wa Harmonize, na tunafahamu wazazi wamekuwa ni kipingamizi kwa baadhi ya watu na wamekuwa hawaruhusu kabisa watoto wao waweze kujihusisha na sanaa ya muziki, lakini mama yake na Harmonize yeye ni shabiki mkubwa wa Harmonize mwenyewe. Kwa maana ni kwamba mama pamoja na mtoto wanasikilizana vizuri. Kwenye exclusive interview ambayo mama yake mzazi na Harmonize amefunguka, amezungumza vitu vingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni wakati ambapo Harmonize alikuwa bado hajatoboa kwenye game ya muziki wa kizazi kipya na alikuwa anawishi sana kuweza kufanikiwa ama kuweza kufika sehemu fulani kwenye muziki. Mama yake anajihusisha na biashara za kubangua korosho kama ambavyo tunafahamu kule kusini, na ni biashara ambayo ime take over. Kwa hiyo mama anafanya hiyo kazi, lakini kwa kipindi ambacho Harmonize alikuwa kijijini na alikuwa anatamani sana kutoka kwenye muziki, anasema kwamba aliwahi kumpa shilingi milioni 2 ili ziweze kumsaidia jamaa aweze kutoboa kimuziki. Harmonize alichokifanya ni kwamba alizikataa zile pesa na akamwambia mama yake kwamba mama, huo mtonyo hautoshi kabisa kuweza kutoboa kwenye game ya muziki kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika, gharama ni kubwa sana. Lakini pia akamwambia kitu kingine ni kwamba alafu hata uwe na milioni ngapi kwenye muziki inawezekana usitoboe kabisa, ila inawezekana ukakutana na mtu na akakusaidia alafu ukatoboa kimuziki. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Harmonize akamwambia kwamba yeye atapambana na atahaso kuhakikisha kwamba anaweza kutoboa kwenye game ya muziki wa kizazi kipya, na ndiko akaamua kwenda zake DSM, nazungumzia pale mjini ambako wanasema wenyewe njia panda ya Ulaya. Kwa hiyo baada ya hapo vitu vyote vikaanza kwenda fresh, na ndipo alipokutana na mtu mzima DiamondPlatnumz, na tunamfahamu sasa hivi Harmonize ni mtu gani ama ni msanii gani sasa hivi. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Lakini pia mama amesema kwamba kitu ambacho amemfundisha Harmonize ni kwamba kumheshimu kila mtu, lakini pia alimfundisha Harmonize kwamba kwenye mafanikio yake asisahau kwamba kuna watu ambao hawajiwezi, kwa hiyo awasaidie kwa namna moja ama nyingine. Na mama anasema kwamba Harmonize amekuwa akifanya hivyo mara nyingi, anampigia simu anamwambia mama, maybe labda nimepata shilingi 10,000, hii 5,000 naomba tumia wewe, alafu hii 5,000 mimi nitawapelekea watu ambao hawajiwezi. Hiyo ni moja kwenye vile ambavyo alikuwa anavizungumza mama yake mzazi na Harmonize. Lakini pia kitu kingine ambacho ukifahamu kuhusiana na mama yake Harmonize na amekizungumza ni kwamba anasema track nyingi ambazo Harmonize anaziimba ama ngoma nyingi za Harmonize ambazo amekuwa anaziimba, anasema kwamba ni true story, ni maisha halisi ambayo Harmonize ameyapitia, na akatoa mfano kwenye wimbo wa Matatizo wa Harmonize. Vitu ambavyo Harmonize ameviimba ni vitu ambavyo amevipitia katika maisha yake, na akasema kwamba ni kweli kabisa kwamba hata dada yake ambaye yuko nyumbani alizalishwa mapema sana, na baada ya hapo watu walimkimbia ambao walimzalisha. Kwa hiyo Harmonize amekuwa akiimba ngoma ambazo ni true story kwa mujibu wa mama yake mzazi, ameweza kufunguka kuhusiana na hilo. Na kitu kingine pia ambacho amekizungumza ni kwamba yeye ni mmoja kati ya mashabiki wazuri sana wa Harmonize na anapenda kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo kumbe mama mzazi ana kazi kubwa sana ama ana play part kubwa sana kwa mtu mzima Harmonize mpaka sasa hivi ambapo amefikia, kwa sababu tayari ukishatengeneza shabiki mmoja, maana yake ni kwamba kuna nafasi kubwa ya kuendelea kutengeneza mashabiki wengine 10 zaidi. Kwa hiyo mama Harmonize ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa mwanaye yeye mwenyewe, na ngoma zake zimekuwa zikibase kwenye true story. Hicho ni kingine, lakini pia kitu kingine ambacho amekizungumza ni kwamba babake na Harmonize alimpa talaka Harmonize kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 2 tu. Kwa hiyo baba akamkacha na akafata mambo yake mengine. Kwa hiyo pia Harmonize inaonekana amelelewa na mama yake mzazi ama amekaa na mama yake mzazi kwa kipindi kirefu cha maisha yake yote ambayo wameweza kuyapitia. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mama amesema kwamba ni vitu vingi sana ambavyo wameweza kuvipitia kipindi chote hichi ambacho maisha yanaendelea mpaka leo Harmonize amefikia hatua ambazo amefikia. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo mama amezungumza, lakini pia anasema kwamba mara zote amekuwa akimsisitiza sana Harmonize kuwa ni mtu ambaye awe na heshima, kwa maana ya kuwa na discipline na kumheshimu kila mmoja ama kumheshimu kila mtu ambaye anakuwa mbele yake na kutokudharau kabisa. Na naweza kusema kwamba kwenye issue ya discipline Harmonize inawezekana amewini kwa asilimia kama 80 hivi, lakini hizo nyingine zilizobaki ni vitu vingine, mapungufu madogo ama mapungufu kwenye vile vitu ambavyo anavifanya. Lakini kwenye discipline amekuwa ni mtu ambaye ana discipline sana. Hata interview zake ukifuatilia ni mtu ambaye amekuwa akijibu vizuri na vitu ambavyo anakuwa anaulizwa pengine kwenye interviews, lakini na hata anavyokutana na watu tofauti tofauti, the way ambavyo wanamzungumzia Harmonize, amekuwa ni mtu ambaye ana discipline sana. Japokuwa siku za hivi karibuni zimekuwepo story kwamba inawezekana Harmonize akaondoka zake Wasafi, nazungumzia WCB, lakini yeye mwenyewe alikanusha taarifa hizo ambazo zilianza kuzagaa za kumuhusisha yeye kuondoka WCB Wasafi, na akasema kwamba hicho ni kitu ambacho hakiwezekani ama hakipo, japokuwa kinaweza kutokea, tunafahamu, kwa sababu kuna mambo mengi sana duniani. Kama unakumbuka vizuri, hata Lil Wayne wakati yuko Cash Money mambo yalikuwa hivi hivi, na tunafahamu kwamba Lil Wayne alipata msaada mkubwa sana kutoka kwa Birdman, lakini baadaye mambo yalikuja yakabadilika na Lil Wayne akaondoka Cash Money na akafungua lebo yake ya Young Money. Kwa hiyo inawezekana lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja, japokuwa Harmonize yeye mwenyewe ameshawahi kukataa na kusema kwamba taarifa hizo ama story hizo ambazo zinazungumzwa ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo jana ilikuwa ni birthday ya Konde Boy na of course amesherehekea akiwa kijijini kwao Mtwara, na alichokifanya ni kwamba ameungana yeye pamoja na familia yake na wameamua kwenda kufanyia huko kila kitu, na inawezekana ikaja ikapigwa party sasa, kwa sababu tunafahamu WCB mwenendo wao ambao wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo vitu vyote vimeweza kuendelea pande za Mtwara, na Harmonize aliweza kutinga nyumbani kwao yeye pamoja na mpenzi wake Sara na baadhi ya watu ambao wako kule. Baadhi ya mastaa wameweza kutumia peji zao za Instagram kuweza kumuishi mtu mzima Konde Boy birthday. Mmoja wapo ni Diamond Platnumz, ama naweza kusema kwamba bosi wake na Harmonize alitumia vizuri pia kupitia kwenye peji yake ya Instagram kuweza kumuishi Konde Boy birthday boy na kumtakia maisha marefu sana na mafanikio kibao, na akasema kwamba watu waweze kumuishi Konde Boy kwa sababu ni birthday yake. Sio kibaya kitu ambacho amekifanya Harmonize, na kwa mujibu wa mama yake mzazi amesema kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia watu ambao wasiojiweza kulingana na mafanikio ambayo sasa hivi anayo. Naweza kumtaja kwamba ni moja kati ya msanii ambaye ameweza kufanikiwa sasa hivi kupitia industry ama kupitia sanaa ya muziki kizazi kipya, lakini pia ni moja kati ya mastaa ambao kwa sasa hivi kwa Bongo inawezekana anafata nyayo za Diamond Platnumz kwa kuendelea kutengeneza kolabo nyingi ambazo anazifanya nje ya Bongo na anakutana na watu tofauti tofauti na kutengeneza kazi. Kwa maana hii inaonyesha wazi kwamba muziki wetu sasa unazidi kukua na kuendelea kwenda to the next level kulingana na wasanii ambao tunao. Na sasa hivi kila ndoto ya msanii ni kuweza kutoboa kwenda kimataifa ama kwenda international, ndio kitu ambacho wasanii wengi wana kitarget. Siku ya birthday yako ama birthday yako mwaka huu umepanga kuisherehekea wapi? Kwa sababu bado tuna miezi mingine, kuna mwezi wa 4, mwezi wa 5 na miezi mingine ambayo inaendelea. Nafahamu hapo katikati miezi yote hiyo kuna watu watazaliwa wengi sana tu. Kwa hiyo inawezekana ni mipango ambayo umeipanga, wapi ambako utaenda kuisherekea ama ni wapi ambapo utaifanyia. Harmonize mwaka huu ameamua kwenda kuifanyia kijijini kwao Mtwara, na tutakupa taarifa ama tutakupa information ni vitu gani ambavyo vingine amevifanya kupitia siku yake ya kuzaliwa. Kama ambavyo nimekuambia, amekuwa ni mtu ambaye anatoa pia misaada kwa watu ambao wasiojiweza. Kwa hiyo nitakupa taarifa ama nitakupa updates ya chochote ambacho pengine Harmonize amekifanya kupitia siku yake ya kuzaliwa. Simple sana, baki na sisi na usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Siku hizi bana, hata conductor wa basi upati bila mchongo, halafu Mungu bado yupo kazini.